Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen.
Ya 99 mstari wa kwanza hadi ule wa 9 tutasoma kwa kupokezana, na ule wa 9 tutasoma wote. Bwana ametamalaki, mataifa watetemeka, ameketi juu ya makerubi, nchi imetikisika. Na mshukuru jina lake kuu la kuhofiwa, ndiye mtakatifu. Mtukuzeni Bwana Mungu wenu, msujudini mbele kiti cha miguu yake, ndiye mtakatifu. Katika nguzo ya wingu alikuwa akisema nao, alishika shuhuda zake na amri alizoamuru. Mtukuzeni Bwana Mungu wetu, msujudini mbele mji wake mtakatifu. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tuombe. Ee Mungu uliyewafunulia wapotovu nuru ya kweli yako, wapate kuirudia njia ya haki, wajalie wote wanaokiri jina la Kristo kukataa njia za uovu na kufuata mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tusikie somo la pili. Tutapata kitabu cha Marko, Marko 8. Somo la pili tutapata Marko 8 mstari wa 34 hadi 38. Marko 8 mstari wa 34 hadi 38.
Bwana Yesu asifiwe. Kama tumefika wote tuseme amina. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu, kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu. Amen. Hili ndilo neno la Mungu.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, tukiri imani ya mitume na muamini
Mwenyezi yote, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi yote. Kutoka huko.
Nuru na njia. Yesu, Yesu jibu la mwisho. Mwenzangu usimwache Yesu. Yesu ni Bwana wangu. Yesu, Yesu nuru na njia. Yesu, Yesu jibu la mwisho. Mwenzangu usimwache Yesu. Yesu, Yesu ni Bwana wangu. Yesu, Yesu nuru na njia. Yesu, Yesu jibu la mwisho. Mwenzangu usimwache Yesu. Yesu ni Bwana wangu. Yesu, Yesu nuru na njia. Yesu, Yesu jibu la mwisho. Mwenzangu usimwache Yesu. Yesu, Yesu ni Bwana wangu. Yesu, Yesu nuru na njia. Yesu, Yesu jibu la mwisho. Mwenzangu usimwache Yesu.
Tunapoenda kumwabudu Mungu, jiachilie mbele za Bwana. Inawezekana ni wimbo unaofahamu, lakini usiimbe kwa vile unaofahamu. Hebu maanisha unapoenda kuimba wimbo huu. Haleluya! Weka mikono yako juu tu ishara ya kumheshimu Bwana. Yes, haleluya.
Unastahili mfalme, unastahili kuabudiwa, unastahili kushukuriwa. Umeketi juu ya madhabahu, juu ya nchi, umetamalaki kwenye ardhi hii. Hakuna madhabahu nyingine inenayo tofauti na wewe. Hivyo tunakuheshimu, tunashuka mpaka mavumbi ya nchi kwa ajili ya kuinua jina lako na kulitukuza. Utabaki kwa Mungu kwa sababu wastahili kwa Mungu. Asante kwa ajili ya neema hii, heshima, adhama, utukufu vya kustahili katika jina lenye kupita majina yote. Kila roho itakayojiinua ama kila mashambulizi, roho za upelelezi, utatuliza peke yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunatamani tukutane na miujiza yetu, kuponywa, baraka zetu, haki zetu zote katika Yesu Kristo. Sifa na heshima zikurudie, maana unastahili. Kila mwenye pumzi na aseme amina. Keti katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Yesu na asifiwe. Hebu kama kuna mtoto na mpishe mtu mzima akae. Aha. Kuongezeka kesho kutwa tunavuta hili jengo linakuwa kubwa. Haleluya. Hapa tunategemea kujenga jengo la watu milioni 3. Haleluya. Sijasikia mimi kwa sababu kuna wengine hawana imani. Sema amen. Mwambie mwenzako acha kuwa busy kama moyo. Haleluya. Kuna wakati mwingine moyo unazidisha mapigo, wakati mwingine unapunguza mapigo. Sasa unakuwa busy for nothing. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie karibu ibadani. Mwambie toka nyumbani. Mwambie ukuje ibadani. Mwambie acha basi kununa. Haleluya. Haleluya. Shemasi wangu nitolee madhabahu isogee kidogo hapo. Mimi sio kiziwa. Samia tu kidogo. Okay, hapo hapo. Nashukuru. Haleluya. Tunasoma kitabu chetu cha Zaburi ya 24 mstari ule wa 5, alafu tutaendelea na masomo yetu. Kama unaandika tutaandika, lakini nitakupa kichwa cha somo. Zaburi yetu ya 24 mstari ule wa 5, nao unasema hivi: atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Narudia tena, atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa upendeleo mstari wa 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wake, ee Mungu wa Yakobo. Haleluya. Haleluya. Sisi ni kizazi kile ambacho kinamtafuta Mungu wa Yakobo, Mungu wa mafanikio, sio miungu. Haleluya. Kwa hivyo nikupange tu ama nikuandae tu, ujipange kupokea lile ambalo Mungu amelikusudia. Haleluya. Tulishapiga madhabahu, tukapiga makaburi, uchawi wa mafundo na vingi vingi tu tumepitia kwa wale wasiokuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuache kwa wale ambao hawanifahamu, lakini ningetamani kwanza wale wasionifahamu, hebu nyosha kidole tu mkono namna hii. With your hands like this one. Wengine walikuwa Mwanza, Shinyanga, Dar es Salaam. Haya, twende. Wale wanaonifahamu weka tu mkono wako namna hii. Mbarikiwe muongezeke. Haleluya. Mimi ninaitwa Philbert Joseph. Haleluya. Inatosha mpaka hapo. Hiyo hiyo. Kwa kwingine achana nayo. Haleluya. Sasa andika kichwa cha somo. Haki ya mtu lazima Mungu leo atakurudishia. Haki ya mtu lazima Mungu leo atarudisha ama atakurudishia. Haki ya mtu itarudishwa ama atarudishiwa. Haki ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo andika tu hivyo hivyo, wewe chapa tu kama karani wa benki. Ukiandika kibasu unajua wewe mwenyewe ndio umeandika. Haleluya. Sasa kama unaandika point, andika kwa haraka haraka. Namba moja anasema Mungu atakurudishia haki, Mungu atarudisha haki ya mtu. Mungu atarudisha haki ya mtu na kumtunzia isichukuliwe tena. Mungu Atarudisha haki ya mtu na kumtunzia isichukuliwe tena. Mfano wa kwanza ama A, baraka ni haki yako. Wewe chapa kama karani tu. B, wokovu ni haki yako. Uzima ni haki yako na kadhalika. Zaburi ya 24:5 kama ulikuja andika sasa hiyo. Haleluya. Haki ya mtu, nikizungumza baraka ni haki ya mtu. Kuna watu ambao adui amekusudia ama amejaribu kuiba baraka zao. Baraka ya mtu, kitu cha kwanza ni uzima wake, furaha, kicheko. Haleluya. Lakini leo ukimuuliza mtu baraka zako ni zipi? Ah, mimi sijabarikiwa, sina gari, sina nyumba. Lakini bado uko hai, una mikono, hiyo pia ni baraka. Haleluya. Wokovu ni haki ya mtu pia. Kwa hiyo unapookoka haki zako zote za kiroho zinapatikana katika jina la Yesu. Kwa hivyo unapompokea Yesu utajua kwamba kufanya dhambi si kitu chema, ni dhambi, ni ukosefu wa baraka zako. Uzima pia ni haki ya mtu. Kwa hiyo unapokuwa mzima pia ni baraka, kwa sababu mtu mgonjwa ama mtu ambaye amegonjeka utampata akisema laiti ningalikuwa mzima angalau dakika 5 tu ni msifu huyo Mungu msia msifu. Lakini akikuwa mzima anakuwa busy kama moyo. Mara anakwenda sokoni, Martha mbona unahangaika? Mara vyombo ni vichafu, Martha mbona unahangaika? Mara sijadeki nyumba, Martha mbona unahangaika? Sijakwenda kwa shoga yangu, Martha mbona unahangaika? Na kumbuka tuliahidiana kwamba ukiwa mzima utamtumikia Mungu. Sasa hivi umekuwa busy kama moyo, hautaki kumtumikia Mungu. Mara mboga zinaungulia jikoni, mara hujaogesha watoto. Mbona hukujiandaa mapema? Kumbuka ahadi yako, umesema hivi, mimi nitamtumikia Mungu. Hiyo ndio baraka ya kwanza, na nyumbani kwako patafanikiwa kwa sababu umesema hivi, nitamtumikia Mungu. Pili, nitakuwa mzima. Geukia jirani yako Martha. Aya, Wakristo mgeukie jirani yako, kila Mkristo mgeukie jirani yake. Naona Martha hakuna hapa. Lakini siongei Martha mwanadamu wa kawaida, naongea Martha aliyeokoka. Haleluya. Namkumbusha Martha, usiwe busy kama moyo na kina Petro. Haleluya. Wewe jua tu kiasi, usipitilize, usitwe shetani. Haleluya. Watu wamekuwa busy kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini ukiangalia mtu kifanya hakuna. Mtu anasema ningeenda kanisani angalau nikaabudu leo ingekuwa ni baraka. Ah, imekuwa balaa buluu. Hello, nipe mkono wa shirika. Chapia Yesu makofi. Na unajua kama wanasema ibada ya asubuhi haichangamki kwa sababu watu hawajakunywa chai. Wewe kwa nini unywa maji ya moto? Haleluya. Geukia jirani yako mwambie changamka. Mwambie changamka. Mwambie changamka. Moyo uliochangamka ni dawa. Sema amen. Ukiona mtu ananuna anakupe na kiboroto, mwambie jikune sawa sawa. Haleluya. Ukiona hacheki, tutamwombea Mungu alafu ampatie bandama. Halo. Ama ukiona hacheki, pengine meno yake sio sahihi. Anaweza akacheka meno akadondoka. Tutakuombea upate meno mapya. Haleluya. Sema baraka zangu. Sasa umekaa namna hii, baraka zangu zitakufuata. Baraka zangu. Sema baraka zangu. Mama nalikuwa mbona umekuwa busy? Sema baraka zangu. Popote ilipowekwa, nimekuja rasmi kuchukua baraka zangu, kwa sababu nimeshambulia makaburi, mabibi na mababu. Leo ni zamu yangu, nitachukua tu. Watoto ni baraka, ndoa njema ni baraka, kibali ni baraka. Sema nachukua. Nachukua. Kwani umeelewa kweli kabisa? Mungu akutoe ulevi. Haleluya. Look your neighbor. Geukia jirani yako.
Hivi unajua wewe sio mtu wa kawaida. Hebu muangalie vile anabatasamu, sio anabatasamu. Muone vile alivyo. Yaani hiyo ni kazi ya Mungu, hakuna kazi ya shetani hapo. Mtu akikwambia nikiangalia namuona shetani, mwambie muondoe shetani huyo ndani yangu. Haleluya. Yaani ukiangalia fumono fumono ni baraka pia. Fumacho fumacho ni baraka pia. Akitembea ni baraka pia. Kwa wale wakina mama namba 8 ni baraka pia. Kwa wale wakina baba mama janti ni baraka pia. Ukiona mtu alikuwa anatembea namna hii, tembea tembea namna hii, tutakurudishia mwendo katika jina la Yesu. Yeyote aliyeng'ang'ana na maisha yako lazima atakuachia. Ulikuwa unacheka, sasa hivi unaugulia maumivu, leo ni zamu yako. Mwambie mwenzako pokea. Hello. Sema sitafinyiliwa. Hebu shoneka kidogo, shoneka. Shoneka kama mimi. Hebu shoneka. Hello. Sema nipo bize kwa ajili ya Yesu. Kazi yangu nitafaidi. Huduma yangu nitafaidi. Mwambie nakuja kuchukua ulichokificha. Mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Mwambie uko sahihi kweli? Mara kuta ndo amekuja baraka zako. Haleluya. Oh, mwambie mwenzako nakuja. Jana tumeona watu, oh, naachia kipaji chake, naachia nyota. Sasa umeiba kazi gani kama usubutu kushikilia? Mwambie shetani ni mwizi, alafu ni mwoga tu siku zote. Mimi nasemaga shetani ni mbwa mwoga wa sokoni asiyekuwa na meno, tena amezeeka. Hello. Mimi naumwa answers. Mtumishi niombee, na kaa hapo tuombe wote. Tunaagana baadaye na nyumbani. Ukifika nyumbani ukiamka kwenye maombi yako uombe, alafu yeye alale. Tunaomba wote. Tukilala tunalala wote. Hello. Mbona siku kupokea mshahara ATM card ikisoma au niambie nimepokea milioni 10? Hello. Nilisema siku ya Jumatano, mchungaji una matatizo kweli. Yaani ndoa yangu ina matatizo lakini siamini duka langu limefanikiwa. Hello. Siamini upata mshahara. Tena mtu anakugumia namna hii. Amenunua V8 yuko bize kama moyo. Hii nimezimwa na shangazi yangu tu. Mpaka kesho kutwa uje ujue, mchungaji ni mama tulikuwa ninakutania ile siku. Kwa nini unitanie? Na wakati wa kufunga tufunge mchungaji ili nipate gari langu liko bandarini. Mgeukie jirani yako. Mwambie hivi, aliyekubariki, mwambie aliyekubariki ni Mungu, na baraka zako ni zako tu. Hakuna mtu anaweza kuiba wala kuchukua. Mwambie akijaribu fanya hivi, anamchokonoa Mungu. Sasa unaona kama umebeba baraka za mtu mwingine. Ndio tunaingia hivyo tunakwenda kuchukua. Mtu anakuwa busy. Asubuhi kuchoma mandazi, asubuhi kupima sukari, asubuhi kulisha nguruwe, asubuhi kukamua ng'ombe. Wakati mwingine unakamua ng'ombe unakamua damu. Kumbe amemtuma kuomba, sio kama kuna kuomba huko eh. Hello, kuna kinyama fulani kama kifisi kinakulaga ndizi kule mgombani kule kwetu. Yaani alikuwa anakamua ng'ombe za watu. Hey. Na kwambia unajichuchumua kumpa ng'ombe makliki, unajitahidi unampa pumba, unajitahidi kwa kila juhudi. Lakini siku moja nikamwambia watu, hii ni faragha, sema faragha. Sasa basi bize kama ng'ombe. Sema faragha. Tukaingia kanisa, nikasema mtu ambaye anachochota akili sawa sawa, tunakwenda madhabahuni. Tukaenda. Mimi ndiye mchungaji wa siku, nikakaa hapo. Sasa mwambie Mungu, ng'ombe wangu hazai. Maana kuna ng'ombe nyingine zinafungwa, hazibebi mimba, hazizai. Yaani zimekaa tu, zinakula tu kama mchwa. Hello? The same time kuna watu wanafungwa wasio na uzao. Mtoto ni baraka yako. Na ile ni baraka yako kuku na shamba na meno yako na kila kitu ni baraka yako kwa raha zako. Sema eh. Tukaingia tukaomba. Baada ya kuanza kuomba, bibi mmoja akasema, mtumishi nisamee usiniue. Kwa nini bibi? Nitasema kweli. Mimi na mapaka nafugaga lakini sio paka. Nimesomesha wajukuu zangu, niliachiwa mama zao wamekufa wote. Nani aliua? Walikuwa wakinikasirisha na waua.
Alafu nikatoa vidogo vidogo. Sasa unafanyaje? Mimi nikaenda kwa mganga na vitu vya mama yangu nikapewa, nikachanganya pamoja, ilikuwa ni kibomu, sasa imekuwa ni bomu kubwa sasa. Mimi nikawa natembelea usiku, natembelea ungo kama sio garani, kama sio chelewa. Natembelea, naingia kwenye banda la kuku, nachukua kuku mmoja mmoja na kwenda kuuza kwenye hoteli za kitalii. Nachukua maziwa, anakama mapipa na mapipa. Hicho kijinyama waga kinapenda sana kula matunda juu ya mti. Kipindi cha matunda huwa nadhani kama kule Sonjo itakuwa, nasikia Sonjo ni maarufu kwa matunda. Kwa hiyo itakuwa imeenda kule Sonjo. Hello, kuna vingine vinatumiwa vijiwatu kuingia kwenye maduka ya watu. Akasema akinunua sukari dukani kwako, yaani anajitahidi kununua vitu vya laki. Kumbuka shilingi 1000, shilingi 10,000. Haya, piga maana vitu vya 100,000 ni shilingi ngapi ameondoka nayo? Kaondoka na shilingi ngapi? Nikamwambia niletee hicho kitu, akasema siwezi kuleta kwa sababu ni ulimwengu wetu wa kiroho wa kichawi. Nikamwambia hebu nionyeshe hapo kamwaga ng'ombe, ni kipindi kimezeeka, lakini ukiangalia matendo yake, subiri aanze kufurukutwa. Yaani anang'ang'ana, utafikiri fundi seremala. Sitoki, sitoki, sitoki. Mimi ni mganga, mimi ni bibi yake. Nikamwambia bibi, si uondoke mwachie bibi mwingine. Ondoka. Mimi nimempa, akashindwa kuua watu, akikasirishwa na mtoto wake anamuua, amebaki na vijukuu. Kwa hiyo amejitahidi kusomesha wajukuu 8 wana kazi kwa kukamua ng'ombe za watu na kuiba kuku za watu. Yoga jirani yako, mwambie kuku zako ziko wapi? Mwambie uliwahi kuingia kwenye ATM card ukaangalia kama kuna hela sawa sawa. Geukie. Mwangalie. Sema rafiki niliye naye si salama, amejaa mauti, si ni mshirikina, si ana mikataba na kuzimu, si chunguza mwenendo wake, si hata kicheko chake, si. Mwangalie, mwambie jipange sawa sawa. Hello. Ni mwisho wa mtu kuibiwa vitu vyake. Uliyeibiwa vitu vyako ni haki yako urudishiwe. Elimu ni haki yako. Waganga waachie elimu yako, wachawi waachie elimu yako, wapiga falaki waachie elimu yako, wasoma nyota waachie elimu yako. Sema fire. Fire. Umezeeka kweli. Fire. My God, my Father. Hello. Nipe mkono wa shirika cha kuabize kama moyo. Rudisha mawazo, njoo kanisani. Haleluya. Hivi unakumbuka kwa nini umefukuzwa kazini alafu uongezwe mshahara? Yaani unaonekana tu kama mtu wa kawaida. Wewe si mtu wa kawaida. Nataka leo nikwambie utakwenda kudai haki yako wapi? Hello. Na kama unasomesha, you don't have enough school fees. Today you get your prosper in the mighty name of Jesus. Ni zamu yako upate school fees, ni haki yako biashara ipande, uongeze mshahara, kwa sababu Mungu ametuahidi kwamba atatubariki kwa kazi ya mikono yetu. Asubuhi, mchana, jioni, baraka zako zipo. Sema amen. Lakini pole yako wewe ambaye una miungu mgeni. Nasikitika sana. Hapa Wasso utapona kichaa. Waachie watu wawe na maisha mazuri. Achia duka la mtu liongezeke katika jina la Yesu. Achia mwana wa mwenzako wasome katika jina la Yesu. Achia mashamba ya wenzako yaongezeke katika jina la Yesu. Achia ndoa ya mwenzako hiyo paradiso katika jina la Yesu. Sema fire. Mwambie nakuja. Kwenye ulimwengu wa roho nakuja. Mwambie nitakushughulikia. Fanya hivi msako. Fanya namna hii, sema msako. Sema piano piano. Hello? Sema chinja. Mwambie eh. Unamkuta baba watu kama huyu amesoma, ana PhD, ni doctor, lakini maskini ya Mungu macho yake havioni. Yeye anajitahidi kuchapa sasa, anaandika spelling errors, anapeleka kwa mhusika, anaambia wewe siku hizi naona umezeeka, ngoja tukupunguzie tu miaka ustaafu. Lakini kuna mtu anajitahidi kukustaafisha kabla saa haijafika. Mwambie hastaafu mtu hapa katika jina la Yesu. Mwambie haachi mtu kazi hapa. Mwambie ni zamu Anayeuza mboga kule sokoni lazima cheo kipande. Tunakwenda kwa Mapenina na mboga nzuri. Wakishagundua kwamba una nyota ya kupendwa, wanakuja kujiambia mboga zinaharibika mpaka zinaoza, zinatoa wadudu. Lakini unajiuliza mboga za majani zimetoa wadudu wapi? Wanaharibu tu baraka zako. Yaani baba Penina siku hizi nakwambia nikienda sokoni ni budu tu. Sio budu. Kuna kidude kinatoka Nshengele kinatembea mzinga wa nyuki. Yaani kila kidude kinabebea mzinga wa nyuki, nyuki wanakufa wote. Anapakua asali, sio anapakua, anakula asali yote. Sasa kuna vijinyama viwatu viko kule kwetu, sio hapa. Sio hapa. Lakini nitakufundisha somo namna kutoka. Aliyeshikilia mume wako, aliyeshikilia nyota yako, aliyeshikilia heshima, aliyeshikilia watoto, hata kama alikutabiria akakwambia uzai, mimi nasema hivi, sawa sawa Isaya 7:7, kuzaa ni haki yako, kujenga ni haki yako, kulima ni haki yako, kuongezeka ni haki yako. Shama Ministry. Sasa Marina yuko mahali hapa, amekaa amekugumia tu. Mpe Prito. Lakini moja mara mbili. Hello! Usiwache uso wa mtu jamani, apendeza kwa raha zake. Yaani nilipita hapo kwa haraka haraka tu, nimekuta maduka yote yamekuwa magofu magofu, alafu kuna kijenge. Usiwache duka la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia kuchafuka, tusome maandiko tuendelee. Andika. Mkimbilie wewe Bwana usiaibike milele, kwa haki yake atakuponya. Zaburi ya 31 mstari wa kwanza. Andika kwa haraka haraka. Usinifinyie muda, niache kwa raha zangu. Mungu akubariki. Nitajitahidi. Mkimbilie wewe Bwana usiaibike milele, kwa haki yake akuponye. Namba 1, mfano wa kwanza. Atakuponya magonjwa ya kutengenezwa, atakuepusha majaribu ya kutumwa na adui. Hiyo namba 2. Namba 3, utapata haki yako iliyoibiwa. Utapata haki yako iliyoibiwa. Haleluya. Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Kuna mtu naongea naye? Naomba nikutangulie kusoma. Wewe fungua Biblia yako Zaburi ya 31 mstari ule wa kwanza. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye. Unitegee sikio lako, uniokoe hima. Uwe kwangu mwamba wa wokovu, nyumba yenye maboma ya kuniokoa. Haleluya. Haleluya. Mkimbilie Bwana. Mkimbilie Bwana. Mkimbilie Bwana, usiaibike. Kuna watu hapa Mungu aliwaheshimu, lakini zungumzia tu ili kwa niaba yao. Ukikosea kutoa fungu la 10 kanisani, sawa sawa na ulivyobarikiwa, ndivyo adui atapata mlango na ataingia kwenye uchumi wako, atakutafuna. Na adui si shetani upepo uliokaa mbali, ni huyo aliyo karibu na wewe. Sasa faida ya kutoa fungu la 10 kanisani kwako, nisikilize. Ukipokea mshahara ni 10,000, ni shilingi ngapi fungu la 10? Shilingi ngapi? Aya, kwa 100,000 fungu la 10 ni shilingi ngapi? Aya, kwa milioni 10 fungu la 10 ni shilingi ngapi? Aya, kwa milioni 30 fungu la 10 shilingi ngapi? Ngapi? 33. 300,000. Halo, nisikilize. Nilikwenda Dar es Salaam nikafundisha. Nilimwangalia baba mmoja akaniambia, mtumishi, mambo yangu yamekuwa magumu. Yeye alikuwa ni hodari kuuza ndizi tu. Akaniambia sasa hivi hapa nilipo ninachoma samaki mtumishi. Nilikuwa na magari nimeyapanga njiani, malori yameponga njiani. Akaniambia mtumishi, lakini rafiki yangu nikamfundisha kazi. Sasa hivi nimekuwa kapuru, nipo nyumbani, siwezi kusomesha. Nikamuuliza ulikuwa unafanya biashara gani? Nafanya biashara ya ndizi. Nachukua kirombelo kutoka Morogoro. Imekuwaje? Akaniambia mtumishi, magari yamekuwa mabovu, yapo nyumbani. Maskrepa yako nyumbani. Nikamwambia nikikuuliza swali utanijibu kwa uaminifu. Akasema mtumishi, nitakujibu kwa sababu natamani kurudi kwenye level yangu. Nikamwambia una baba yako? Akasema ninaye. Una mama? Yupo. Nikamwambia ukiwa una sehemu ya mama yako utampa mama mwingine? Hapana, nitampa mama yangu. Ukiwa unasema baba yako utampa sehemu yake? Ndio, nitampa. Na utampa mtu mwingine kama si baba yako? Hapana. Oh, tukubaliane. Fungu la kumi kutoa mara mwisho lini? Nilikuwa sipati nafasi ya kutoa kwa sababu nilikuwa niko busy Jumapili, masoko yetu na kukimbizana. Nikasema kumbe una nafasi ya kufanya biashara lakini una nafasi ya kwenda kuabudu kanisani. Basi hujawahi kutuma fungu la kumi? Nilikuwa sikumbuki kwa kweli, mtumishi nisamehe tu. Nikamwambia ni madhabahu ndio kusamehe. Mungu ndo amechukia. Amekaa pembeni ukashambuliwa. Kinjegere kikakujambia vizuri ukanuka. Biashara ikaharibika, magari yakanuka hayafai. Yaani vitu vyote vikachukuliwa na adui. Lakini utakapotubu na kunyenyekea, Mungu atakurudishia. Una shilingi ngapi? Mtumishi, nitalipa miaka yote. Una shilingi ngapi? Hapa na milioni 2 tu mtumishi. Upo tayari kumtolea Mungu? Sina mtaji lakini nitamtolea tu. Sina mtaji lakini nitamtolea tu. Kama ndio nilimkosea, sina ujanja. Nikamwambia kitu cha kwanza, kanisani siku ya ibada, hata kama umesafiri, tafuta kanisa lolote, abudu. Hello? You are not a paganist people. Wewe si mpagani. Hello? Kuna makanisa ya Pentecoste, kuna Roman, kuna na mengine. Kasoro kule kwingine sipataki. Unanielewa vizuri? Ingia, abudu, toa sadaka, nenda. Na kama moyo wako kutubu kutoa sadaka usitoe, lakini usikose ibada. Kama umekuwa busy kuliko moyo, usiende. Hello? Tukaondoka, tukaenda madhabahuni, tukaomba. Sauti ikaja ikaniambia amenidanganya na amesema sina mpango wa kutoa sadaka kuwalisha watu wasiofanya kazi. Nimejisikia vibaya, sitambariki mpaka atakapochukua hilo neno. Na ameandika mahali. Nikamwambia uliwahi kuandika neno kwamba sitaka nitoe sadaka kwa sababu natunza watu wasiofanya kazi? Akasema ndio nimesema. Dada yako iko wapi? Hii hapa. Kugeuza huku nyuma ameandika kwa kalamu nyekundu. Maana yake ni hatari. Kajipalia mkaa mwenyewe kwa sababu ya kiburi cha mwanadamu, sawa sawa na yule tajiri aliyefanya kazi kwa uaminifu, akasema usiku wa leo nitakaa nitulie nile mapensheni zangu. Sauti ikaja ikamwambia usiku wa leo mjinga wewe, nitachukua roho yako. Akasema Mungu, sijafika muda, subiri kidogo Mungu. Subiri wapi wewe? Wakati umemgairi Mungu. Fungu la kumi sio ombi, ni lazima utoe kwa sababu hauna mganga wa kienyeji, hauna nani, hauna ile ingine na ile ingine, na ni kanisani kwako. Na kama Mungu akikugusa kama sadaka ya siri, fungu la kumi mpe mchungaji wako, mtunza mtaa wako, kwa sababu ndiye anayekuja kutoa huduma nyumbani kwako, kuzika, kubariki, kutembelea wagonjwa, kushirikisha mafuta ya pikipiki. Sio mtumishi aliyekuja, hapana, sio kwa wajane, sio kwa yatima, sio kwa yule mwingine. Usiwapelekee yatima fimbo wala wajane fimbo. Usiwapelekee wahitaji fimbo, mpelekee mchungaji wako fungu la kumi na kanisani kwako peleka kwa ibada za kawaida. Acha kuwapalilia watu wengine mkaa, na usipotoa mbingu zitakushambulia. Utajipata ukisema umelogwa. Haujalogwa, ni kwa sababu sehemu ya kumi ya Mungu umeficha. Kwa hiyo Mungu amekuja kuchukua vyote, ama ameachia nafasi ya adui akashambulia. Sema Mungu turehemu. Hivi unaelewa? Hakuna dhambi mbaya kama kuna fungu la kumi. Nilikuwa nimetoka kwenye huduma siku moja na kushuhudia tu tena mara ya pili. Nilikuwa na 200,000. Mungu akaniambia nataka fungu langu la kumi. Kumbuka sina chochote, naenda kwenye huduma. Hello? Hapo ni kimya kwa sababu panauma kweli. Nenda ukavunje sanduku chini ya sanduku chini ya nguo ukalete fungu la kumi hapo. Wangapi wamenielewa? Unakamua ng'ombe, toa fungu la kumi. Umefuga kuku, toa fungu la. Umeajiriwa, toa fungu la. Swali, unapeleka pia fungu la kumi basi kama umtolee Mungu. Haya, kila mwisho wa mwezi. Kila mwisho wa mwezi unakwenda hospitalini kupima sukari. Na bahati mbaya upimi hata majani, unapewa tu sukari peke yake. Haupimagi majani, nakwenda kupima sukari yako imepanda juu. Mbona majani hayapandi juu? Hello? Koroga.
Sukari na majani tupate chai. Sawa eh? Nakwenda kupima macho na pressure ya macho. Toa sehemu ya 10 ya Mungu. Ile siku unakamatwa mahali, mwambie Mungu, kumbuka sadaka zangu niliwahi kukutolea Mungu. Kumbuka kanisa niliwahi kuweka kioo. Kumbuka kile kitu cha mzee wa kanisa. Kumbuka kanzu shilingi 80,000 ninanunulia mchungaji mwinjilisti. Ni sehemu yangu Mungu, lakini sehemu ya 10 ni kanisani kwako na kwa mchungaji wako na kwa watumishi wako, sio mimi. Sitaki ukoma. Halo? Haya swali. Mimi nakuja kwenye mazishi kuzika watu wa kwenu. Mbona mseme hapana? Nakuja kuzika watu wa kwenu kama mchungaji? Ninabatiza kama mchungaji? Nashirikisha kama mchungaji? Nafunga ndoa kama mchungaji? Lakini sina mchungaji wako? Sina mwinjilisti wako? Hebu nipe mkono wa shirika kama umenielewa. Nipe mkono wa shirika. Umenielewa sasa eh? Kwa hiyo huyu ni kuhani anakaa madhabahuni. Hiyo madhabahu ndio inayemtunza. Akitamani kuweka mafuta pikipiki, anafika kwako. Ukienda kwake anakupikia chai. Kwa hiyo fungu lako basi imetosha. Halo, sie kana nini mambo mengine. Mimi nitaishia hapo, sikushuhudii mambo mengi. Andika namba 3, tukimbie kwa haraka tuingie kwenye maombi. Mimi nazungumza kuhusu baraka za mtu zilizoibiwa. Baraka zilizoibiwa. Jitahidi kufuatilia haya mafundisho, yatakuponya nafsi, yataponya roho yako. Yaani hata kama ni HD, kijana mzuri, binti mzuri, uko kama maneno za Zezungu namna hii. Yaani umeajiriwa, unazunguka kwenye kiti namna hii, kwenye viti vya VIP. Unakula fungu la 10 na Mungu. Hizo nywele zitakuwa kama pilipili. Lipa. Lipa fungu la 10 la Mungu. Ili upandishwe cheo, toa sehemu ya 10 ya Mungu. Ili uonekane mwenye afya na busara, toa sehemu ya 10 ya Mungu. Haleluya. Anasema kwenye amri fulani, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana malizia. Haleluya. Haleluya. Mpeni kikikiti akae. Yesu asifiwe. Namba 3, si ndio? Ili tumalize kwa haraka. Mwambie Mungu akushike usiaibike ama usiaibishwe. Maana utamuita waaibishwao. Mwambie Mungu akushike usiaibike, maana utamuita usiaibishwe na wasio haki wanyamaze kuzimuni. Mwambie Mungu akushike usiaibike ama usiaibishwe, maana utamuita waaibishwe ama usiaibishwe na wasio haki wanyamaze kuzimuni. Zaburi ya 31 mstari wa 17. Twende kwa haraka haraka, tunakaribia kumaliza, tuingie kwenye maombi yetu ili uende nyumbani kwako sasa. Wai baadaye kwenye semina. Haleluya. Anasema mstari wa 17, E Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Sema E Bwana. I can hear you. Sema E Bwana. E Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Sikiliza, wanyamaze kuzimuni wanaokuaibisha, usipokee baraka zako. Wanyamaze wale waliokuambia tulia, tulia, tulia. Kuna yule mtu alikuwa anamkimbilia Yesu, alikuwa nani yule kipofu Bartimayo. Yaani alikuwa anakimbia, jamani, Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Wale wanafunzi wanamwambia tulia, usimpigie Bwana makelele, tulia, tulia, tulia. Akasema hapana. Yesu nisaidie, nisaidie. Kuona pia ni baraka. Can you imagine hivi mtu aoni akija kanisani tena namna hiyo? They are blind like this one. They walk like this. Akikunusa kama Mungu amempa basi hivyo vingamuzi, akikunusa anasema hujambo dada. Kwa sababu anajua kwa mwanamke, anajua mwanaume. Anakuambia hapa kuna kiti. Anafanya namna hii. Mikono yake ndio macho. Swali. Wameibuka adui zako, wamekuibukia kama siafu. Maana siafu wale wana ushirikiano. Wanaingia kwanza ndani shwi ndani ya nguo. Ukianza kutembea, afu hawakung'ati mbali na watu.
Wanakutegea umekaa katikati ya watu, unakula usahani, wanaanza tu, unaanza kushangaa mtu anasokota sketi namna hii. Mashambulizi anakaa ui. Anza kushangaa wamekimbia kule kwingine, ui. Anakaa hebu tuende pambio kwanza, anakimbia kule kuvaa nguo kule kwenye chumba cha siri. Wajamaa wametandaa kila mahali. Ndivyo maadui zako wamekuinukia, lakini usiogope kwa sababu kuna mkono wa Mungu utashuka leo, utakurudishia vilivyoibiwa, utakupatia baraka zako. Mwanamke ulio mahali hapa, mwanaume ulio mahali hapa, huduma yako itang'aa, heshima yako itarudishwa, vitu vyote vilivyoibiwa ni haki yako. Sema amen. Sema amen. Swali, umepata baraka kama mtumishi wa Mungu, maisha yamekuendea vizuri kama mtumishi wa Mungu, lakini maisha yenyewe ni ya mkataba, kwa sababu wanao hawawezi kurithi huo mkataba. Umekwenda kwa wale wenzetu kinyume na sisi, wamekupa pesa, wakakwambia tunamtaka mtu fulani, alafu mtu uliyekwenda kumkamata ili utajirike unamkuta yuko kwenye moto masaa 24. Ukiingia kwake anaomba ili umtoe kafara, anaomba. Ukimfuatilia mwanae shuleni ili umkamate unakuta anaomba. Ukiingia kila mahali anaonyesha usiku anaamka anaomba. Hakuna siku hizi mtu anataka kufa, wameshaisha kifo kimeshaahirishwa. Huu ni ulimwengu wa maombi, Mungu ameshaachilia baraka juu yao. Ukitengeneza ajali magari ya mko korongoni kule Ngorongoro, saizi hakuna magari yanayoanguka tena, imekula kwako. Yaani watakuchukua wewe jumla jumla, kwa sababu umetengeneza kibomu iwalipukie wenzako. Haitawalipukia katika jina la Yesu. Haitawaua katika jina la Yesu. Uliye na uchawi weka hapa mbele, uliye na uganga weka hapa mbele. Utajiri wa kichawi ianze kuiachilia, pasua kwa jina la Yesu. Na usipopasua itakuchukua peke yako. Hakuna mtu atakaye kufa, hakuna mtu atakayechanganyikiwa, hakuna mtu atakayekuwa zezeta, hakuna mtu atakayelewa madeni, hakuna mtu atakayekuwa masikini. Umasikini si haki yake, maisha bora ni haki yake, afya ni haki yake, baraka bora ni watoto wake. Hatazika tena, hatazika tena, hatazika tena, hatazika tena. Tumeshaahirisha. Unayedaiwa unalipiwa deni, unayedai unalipiwa deni. Sema amen. Tusimame sasa, tusimame. Sasa hapo chini polepole. Na kama umemshikilia mtu sio kosa langu, wewe mwachie mtu. Na kama kwa kweli alikuhusu wewe usijali, wewe mwache inayemhusu. Halo? Halo? Geukia jirani yako, mwangalie, mshike mkono, mwambie saa hii ni muda wa kulipuka. Kuna vibomu na vijibomu vinakwenda kupasuka. Yeyote anayenishikilia ama kufunga watu wasimjue Mungu, ni muda wa kulipuka. Walio makaburini, kwenye madari, hayo mapaka, hayo mambwa, sema pasuka. Halo, weka mikono yako juu. Haleluya. Weka mikono yako katika jina la Yesu. Baraka yako ni haki yangu, Mwokozi wa mbingu na nchi. Heshima ni baraka kwangu, uzima ni baraka kwangu. Yupo aliyekuja mahali hapa amenyang'anywa vitu vyake, mwingine amenyang'anywa watoto, mwingine hajapakata, mwingine biashara zimekufa. Rudishia baraka zake, rudisha baraka zake mahali popote zilipowekwa, mahali popote zilipoingizwa, rudisha.
Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana. Raboshana. Oh, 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 oh. Baba ninakushukuru. Baba ninakutukuza. Nainua mikono yangu juu kwa ajili ya watoto wako Yesu. Usiwahi kunyamaza kimya. Adui asipate nafasi. Heshima yako ibaki pale pale kwa ajili ya uumbaji wako. Sifa, heshima na adhabu.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.